Bwana mmoja aliagwa na mke wake kwamba anakwenda harusini, yeye mwenyewe alikuwa kazini. Basi bwana akamruhusu, akamwambia nenda, si mambo ya kuwasiliana na simu, akamwambia nenda. Na ile harusi inawahusu, ni ya familia. Bwana kule akakaa kazini, baada ya muda kutoka akarudi zake nyumbani, akapiga mlo wake. Baada ya kula huyo na yeye akaingia wapi? Harusini. Sasa harusi za kule Uswahilini kuna mambo ya taarabu yale, kuna ngoma ngoma pia. Jamaa ikawa amejibanza pembeni, anaangalia wanawake wanavyokata ule mziki pale, cheza cheza pale, cheza cheza, na yeye ikawa na yeye afanya nini? Aenda pole pole, sio kwamba ana dini hivyo, dini naye pia hana hivyo. Na yeye ikawa anaingia na kucheza kwenye kile chandarua pale, atafuta mmoja na yeye afanye nini? Acheze naye shekhe. Basi akija akifanya hivi, akakuta bonge moja la mama pale limenyooka namna hii, akamtongoza pale pale shekhe, akamwambia bwana, samahani, wajua mke wangu yuko harusini, nakuomba bwana, leo angalau na mimi nikapate starehe nyumbani bwana, nakuomba tafadhali sana. Akakubali, akamwambia sawa, twende zetu. Wakaenda pale, wakifika nyumbani, wakiingia, mke akianza kuvua, mwanamume akiangalia hivi, si mke wangu we, kumbe ndio tabia yako ye. Ukifika harusini unatongoza watu. Amwambia kama ungekuwa wajipamba siku zote kama hivi, tusingetolea macho wale wanawake wa nje.